Oh, mwanangu, kuingia mtandaoni tu leo.
Ndio.
Habari mpya mpya.
Yepi hiyo?
Kuhusu mashabiki wa Yanga hiyo.
Umefanyaje?
Ile ya kujaza uwanja.
Tumezalilishwa wanangu.
Ufanyaje?
Kitendo cha kuchukua bando shilingi 500 kuingia mtandaoni, yani sasa hivi YouTube huko habari kuhusu washabiki wa Yanga kufanya tendo la ngono hadharani.
Fala kweli huyu.
Sasa
Wewe sikiliza, wale wamefanya ujemedari.
ndo maana yake. Kwa sababu kile kitu ni kitu cha kishujaa, eh? Kile kitu yani inabidi waigwe kusema ukweli, yani inabidi waigwe. Kwa sababu kile kitendo hakijawahi kutokea katika Tanzania, dunia yote ile. Kitendo kama hakijawahi kutokea.
Ndio maana yake mimi naiomba
Sasa
Sasa
serikali, wale watu wapewe zawadi zao. Serikali kwa inashindwa kutenda haki jamani.
ni kweli.
wewe kwa akili yako timamu unaona kwamba washabiki wa Yanga kufanya tendo la ngono alafu video kuzivujisha mtandaoni, unaona sahihi?
Ewa!
Sana mimi nimependa hiyo.
Ni raha.
Raha. Mimi nimependa bwana.
Raha kabisa, raha ya starehe. Eh?
Sikiliza, nikwambie kwa makini sana mzee mwenzangu. Sawa? Kwanza nimeona sana mitandao ya kijamii hapo na Simba wenzetu wale wanatuma tuma sana meseji zao, sijui lengo lao sijawaelewa.
Sasa nia yao sasa, nia yao wanataka waige kile kitu nacho wa trendi kama tulivyotendi sisi.
Ehe. Wapi wataweza?
Waweze wapi?
Wataweza kweli?
Hawawezi.
Wewe bwana, kila mimi kitu nimekielewa.
Ndugu zangu, naona tupo pamoja. Niendelee tuna kikao. Au uko pamoja na mimi?
Sasa sikiliza ndugu yangu Masozi, teza, nisikilize vizuri. Unajua kile kitu, wewe unaonaje wafanye kile kitu wakichukua kipeleke japo hata makumbusho, kiwe kitu cha kukumbuka au la, kiandikwe kwenye vitabu vya historia. Kwa sababu kitu ni kikubwa kije kutokea au uongo.
Hiyo bwana kweli.
Sasa nisikilize kwa makini.
Umeelewa? Sikiliza baba, sikiliza. Eh? Unajua wale kitu walichokifanya ni kama udambu udambu mitandaoni, kunogesha mambo.
Sasa unajua kile kitu kimenifurahisha sana. Sasa kufanya naenda kuchukua simu yangu chaji, naeka bando, naenda mtandao na download kile kitu, na kwenye TV naenda kuangalia uso utakuja.
Umeongea baba.
Utakuja.
Nilikuwa nakuchola tu hapa. Wewe mimi Simba mnyama wewe. Msiweze kuona timu mbovu mbovu kama hii, huu topolo huu. Sasa nyinyi Yanga Afrika au NGONO Afrika?